Jamaa kuna ini na baba Majaliwa kawakiti. Yule alikuja sababu mapinduzi yana thamani. Haya leo Majaliwa kawakiti. Yule kalikuja sababu mapinduzi yana thamani.
Nitumie nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dkt. Hussein Hassan Mwinyi wa Zanzibar, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kwa kazi nzuri anayoendelea kuifanya katika kukuza uchumi kupitia mkakati wake wa uchumi wa bluu na katika kuvutia uwekezaji katika sekta mbalimbali hapa nchini. Leo tukiwa tunazindua hoteli hii, katika kipindi cha miaka miwili, uongozi wake umeweza kusimamia miradi mikubwa ya kimkakati jumla 215 ambayo imesajiliwa Zanzibar kupitia mamlaka kukuza uwekezaji ZIPA na yenye thamani ya dola za Marekani bilioni 3.26. Tujipigie makofi. Lakini miradi hii ambayo tayari imesimama na imezinduliwa, itakapofika kwenye hatua nzuri ya uzalishaji, tunatarajia kuzalisha ajira ambazo zimezungumzwa hapa na viongozi wetu, wawakilishi wetu, na ajira hizi zinazotegemea ni zaidi ya 13,000 kutoka ndani ya Zanzibar. Mafanikio haya yote kwa kipindi kifupi cha ujenzi wa miradi hii, tutashuhudia vijana wetu wengi, wakina mama wengi, lakini pia na wazee ambao wanajishughulisha na miradi watapata fursa kufanya biashara na maeneo haya ya uwekezaji. Nirudie tena kusema kwamba mafanikio haya yote katika kipindi hiki yamechangiwa na hatua mbalimbali zilizochukuliwa na serikali ya awamu ya 8 ambayo nimeitaja na kueleza shughuli ambazo wamefanya, lakini mambo makubwa ambayo yamefanyika, kwanza ni kuboresha sera na mipango madhubuti ambayo imewekwa ndani ya serikali kwa maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kupitia ilani yake ya mwaka 2020. Lakini mbili ni uimara wa uongozi mahiri wa viongozi wetu, marais wetu. Nirudie tena kuwataja, na mimi sitasita kuwataja, lazima kila mmoja ajue kuwa hawa ndio viongozi wetu. Kwanza, Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mbili, Mheshimiwa Dkt. Hussein Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Huwezi kuacha kuwataja hawa unapoona mabadiliko makubwa ya kimaendeleo na kiuchumi nchini yakiwa yanaenda vizuri tena kwa kasi. Lazima tuwatie nguvu, lazima tuwasemee na lazima tuwaombee. Tatu, uwepo wetu sisi wananchi kwa usikivu wetu. Tumewasikia viongozi wetu na sisi tunaendelea kufuatia maelezo yao. Moja, swala la ulinzi na usalama. Lakini mbili, ukarimu. Tatu, mshikamano tuliojenga miongoni mwetu na wawekezaji wetu. Leo mmeona Bwana Michael yuko hapa, tunateta kama ndugu yetu, na ameniambia huu ni mradi wa pili Zanzibar, wa kwanza huko mahali na huu wa pili. Bwana Michael, wewe ongeza mradi mwingine na mwingine na mwingine, mazingira ni mazuri na serikali itakupa ushirikiano wa hali ya juu. Kama ambavyo mnafahamu kwamba ufunguzi wa mradi huu wa hoteli yetu ya Kilindini uko kwenye sehemu ya maadhimisho ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964. Mapinduzi haya ndio yaliong'oa mizizi ya wakoloni na kuviacha visiwa vya Unguja na Pemba kuwa huru. Kukusanyika kwetu hapa kwa amani na utulivu ni kielelezo tosha cha matunda ya uhuru, ikiwemo mafanikio makubwa tuliyoyafikia kiuchumi na kijamii. Na mapinduzi haya tuliyoyafikia ya kiuchumi na kijamii hasa yanapitia mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964. Kupitia fursa hii ni vyema tukajikumbusha kwamba msingi wa mafanikio makubwa tuliyoyafikia, haya niliyosema hapa ya kiuchumi na kijamii, ni uwepo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tupige makofi sote kwa pamoja.